Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019 amemwagiza OCD wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kukamatwa kwa watu wawili wenye madeni sugu kupitia SACCOS ya Kiwira. Pia amesikitishwa na moja ya mtendaji wa serikali ambaye ni mheshimiwa hakimu wa mahakama kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 40.
Yako hapa, hakimu huyu hapa. Kama unakuwa na uongozi wa bodi unaomuogopa hakimu, basi mkuu wa mkoa ataogopwa zaidi, basi OCD ataogopwa zaidi, mkuu wa wilaya ataogopwa zaidi. Je, chama tutakiendesha kwa namna hiyo? Nadhani mnaanza kuelewa kwa nini tunazungumzia bodi. Ndani kunakuwa kuna viongozi, lakini kiongozi anasimamiwa na nani? Na bodi. Tusipofanya namna hii, ndugu zanguni, kesho kitatokea kikundi cha watu kinachotaka hii mle hasara kabisa na jengo hili liuzwe. Kitaingia kikundi kinachosema bora tugawane. Kumbe ndani yake ndio hawa kama huyu hakimu waliokopeshwa madeni na hawataki kurudisha. Kwa mfano, Kaiza Mwangama uko wapi? Yupo hapo? Naam? Hamson. Hawa wana madeni sugu na ni wajumbe wa bodi OCD. Hawa watu wawili leo hii ni kamati, wakae pale. Nataka kuonesha thamani ya kiongozi wa bodi ili uwe msafi na namna unavyoweza kuendesha bodi yako. Leo hii wewe hutaki kulipa madeni, utawadai wengine kama yule mama anavyosema, wanadai, wanatembea kweli, wanafanya hivi na hivi. Unatembea, wanakwenda mahali wanajificha, wanasema wamekwenda kudai madeni. Uongo mtupu, wameweka madeni yao hapa mengi kabisa. Mjumbe wa bodi anakuwa sehemu ya kupoteza mwelekeo wa bodi. Unatoa wapi fedha za kuendesha bodi? Nikamatie, na Jumatatu nitakupa maelekezo ya kuwashtaki.
Pamoja na hayo, naibu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Mbeya Angela Maganga amevunja bodi hiyo ya Kiwira SACCOS kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake.
Si ndio? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kusimamia majukumu yenu. Sasa kiutaratibu, kwa mujibu wa sheria ya ushirika, ukisoma sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, ukisoma jedwali la 4 kifungu namba 7 kinaeleza mamlaka ya mrajisi ni pamoja na kusimamisha bodi ambayo imeshindwa kutekeleza majukumu yake kwa ajili ya manufaa ya nani? Kwa ajili ya manufaa ya nani? Sasa ukiangalia hapa hii bodi si imepoteza sifa jamani? Na wauliza nyinyi, hii bodi si imepoteza sifa jamani? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa hiki kifungu cha sheria, hii bodi haiwezi kuendelea na kazi. Haiwezi kuendelea na kazi kwa sababu tukiacha ikaendelea na kazi, ina maana hata hao wanachama wenyewe wataendelea kufanya ule utaratibu ambao wameuzoea wao. Kwa kifungu hiki mimi naisimamisha hii bodi. Sijui tunaelewana wanachama? Kwa ili tuendelee lazima tuchague bodi ambayo itakuwa ya mpito, sawa? Tutachagua bodi ya mpito ambayo itakipokea hichi chama. Tutaendelea kufanya kazi tukishirikiana kuhakikisha fedha zote za chama zimerudi na shughuli za chama ziendelee kama kawaida. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mwenyekiti na wajumbe wako wa bodi wote mmepoteza sifa leo. Kuhusu watendaji utaratibu utaendelea.